La Yesu, tunakushukuru sana kwa wakati huu. Mungu, tumeona mkono wako na uwepo wako katika ibada yetu toka tumeanza. Matendo makubwa yanafanyika kwa utukufu wako na sifa yako. Tunakukaribisha tena wakati huu. Tunaomba Roho Mtakatifu atuhudumie tunapokwenda kusikiliza neno hili. Tunaomba Mungu tusaidie, tuelewe, tukaishi katika neno hilo. Baba, tusaidie tuwe na roho ya utulivu, lakini tuwe na roho ya toba, hatimaye tupe uzima milele. Katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante ndugu mtumishi wa Bwana mwinjilisti pamoja na waumini wote. Kabla ya kwenda kwenye neno la Mungu, naomba niunganishe hapa hapa. Mimi na mke wangu tumekuja kuaga leo. Naomba mke wangu simama uje. Sijawahi kuja naye. Yeye huwa anakuja, mimi nikija asubuhi, yeye anakuja jioni. Na mara nyingi anakuja katikati ya wiki. Asante sana, naomba uwasalimie Wakristo.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Asante. Mimi niliyesimama mbele yenu, naona kila mara huwa tunakuja kushiriki wote hapa pamoja. Huwa tunashiriki pamoja ibada za jioni, hata ibada zingine tofauti tofauti. Leo nimekuja mbele yenu kuwaaga sana ndugu zanguni, maana tumeishi na nyie pamoja. Kama sasa nyinyi ni ndugu zangu, karibuni sana tutakapokwenda, karibuni sana nitakapoenda. Mungu awabariki sana. Kwa elini, tutaonana tena Mungu akipenda.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mke wangu amekuja mwaka jana mwezi wa 5 rasmi, lakini hakuja katika hali nzuri. Alikuja akiwa anaumwa sana. Alikutikana na tatizo la kiharusi lilimsumbua. Aliugua alikuja kusalimia mwezi wa 3 akaugua, akapata nafuu, akarudi nyumbani akaugua tena, akaletwa usiku. Daktari alishauri kwamba aendelee kukaa hapa. Nashukuru sana wale wafadhili walionileta, walinipa nyumba ya kuishi. Mle ndani teko kuna kota. Kwa hiyo niliamua sasa kuhamisha familia yote, kwa tunaishi mle, lakini kwa bahati mbaya tena akiwa bado hajapona vizuri, kijana wa umri wa miaka 24 alipata tatizo la kuugua akiwa safarini. Alilazwa hospitali ya mkoa wa Kitete Tabora. Nilikimbia na malizia mtihani wa mwisho, napofika Tabora tunakaa wiki tunaandikiwa barua ya kwenda Bugando Mwanza. Lakini wakati mke wangu hajapona bado kiharusi. Yaani mnavyomuona hivi, atukuzwe Mungu, alipinda kabisa. Kwanza singeweza kuongea. Alikuwa hawezi kuongea vizuri, amna anatembea kwanza haelewi anaenda wapi, alipinda kabisa huko. Lakini jitihada za maombi na kwa nini uombaje, yani Mungu ametenda matendo makubwa sana kwake. Sasa yule kijana tunaandikiwa kwenda Bugando, nikakumbuka mke wangu bado hajapona vizuri. Nikaomba nije naye Mbeya kwa sababu Bugando Mwanza ni zone hospital inafanana na hii hapa ya kwetu Mbeya. Basi nikawa na wagonjwa wawili, lakini huyu akawa amepata nafuu. Kijana wangu aliletwa usiku kwa usiku. Tulipata gari kutoka Tabora, tuondoka saa 11 jioni, kufika saa 2 tuko rufaa. Kwanza hajui kama tuko rufaa. Chanzo lilikuwa jino, kabla halijang'olewa walipasua hapa, hali ikawa mahututi, usaha unamwagikia ndani. Kufika hapa madaktari wa hospitali ya rufaa walifanya kazi kubwa. Huyu ameponea hospitali ya mkoa, mtoto hospitali ya rufaa. Toka tarehe 10, tarehe 22 mwezi wa 7 tuko pale rufaa kama wiki mbili baadaye walinishauri auguziwe nyumbani. Daktari mmoja Makulila, Mungu amtunze sana, alikuwa na moyo wa ukarimu wa utu. Kila baada ya siku 3 alikuwa anakuja kumtibu mtoto wangu ndani ya miezi miwili. Baadaye akawa amepona, akaruhusiwa kurudi nyumbani. Lakini sasa na yale meno wakang'oa ambayo ilikuwa inasababisha usaha unazidi kuvuja. Sasa kama siku 3 nakajisikia maumivu meno yaliyobaki. Kuamkia jana alianza kutapika damu. Akapanda gari kufikia saa 9 kama amefika Mbeya, tukaenda rufaa jana hiyo. Tukashauriwa tuingie Jumatatu, wakapewa dawa za kumtuliza na nini na nini. Kama natapika kabisa hivi, damu inatoka nyeusi, jino linauma sana.
Kwa hiyo tumepewa dawa za kutuliza, tumemwacha nyumbani, tukasema tulisema tunaenda kuaga kwa wapendwa walikuwa, yani mke wangu ndo amenijengea sana undugu hapa, kwa sababu Mhapa popote alipo Mungu ambariki sana. Hali kokote huko aliko Mungu ambariki na familia na huduma yake. Alikuwa anaweza kuja pale nyumbani anafanya maombi kwa mke wangu wakati mke wangu anaumwa sana. Basi baadaye alipata uwezo wa kutembea. Kabla mjahama pale alikuwa anakuja jioni na kina mama fulani wa Tabora. Na yeye ni wa Tabora, asili yake ni Tabora kabisa. Mimi wa Iringa, yeye wa Tabora, tulikutana huko tukaanzisha maisha ndani ya Kristo. Mungu ametujalia kuwa na familia ya watoto 6, watatu wa kiume, mmoja ni mchungaji wa kanisa la Moraviani wa kwanza na watatu wa kike. Mmoja anaishi Mbeya hapa hapa wa kike. Kwa hiyo sasa tukaona si vizuri, nimemaliza mitihani. Mchungaji, nilikuwa nasoma shahada ya divinity hapa. Nina miaka 5 diploma mpaka shahada. Tunaona tunatakiwa sasa kuondoka. Kuanzia kama tarehe 20 hivi tutakwenda kwenye kituo tutakuwa tumeonyeshwa, japo kinabainishwa bainisha ni kama tunakwenda kufundisha vyuo vya kati, certificate na diploma. Tunaenda kuzalisha wachungaji wenzetu huko Tabora. Sasa tukaona ni vizuri tuage. Huu ni ushirika wa kwanza kuingia kuaga. Sisi wa Moravian tunasema ushirika, Lutheran ni mtaa, si mtaa, si ushirika pale alipo mchungaji. Usharika, ndio wa kwanza. Tarehe 9 tutakuwa Ituha, tarehe 16 nitamalizia ile nilikofanyia mazoezi. Na wengine nawaendea nyumbani mtu binafsi binafsi, wapo wachungaji, wapo Wakristo na nini, tunakwenda nyumbani, tunawaaga. Miaka 5 si haba, tumeshajenga undugu. Lakini makazi kabisa ya kiserikali, mimi nakaa Chunya vijijini. Niko Chunya vijijini, mwisho kabisa mwa vijiji vya Chunya. Kwa hiyo tunayo heshima kubwa kabisa kwamba asanteni kwa maombi yenu, maombi makubwa kabisa ambayo Mungu alisimama pamoja na mchungaji Mhapa mpaka kweli kama alivyoimba yule anasema mfinyanza anaweza finyanga upya yeye. Amemfinyanga upya. Mimi niliyezoea kukaa naye naona bado afya haijarudi sana. Tulikuwa tukipima uzani mimi na yeye, mwenzangu alikuwa anachezea kilo 80 kitu, mimi nachezea 60 na nikasema mara nyingi wanawake ndio wanakuwa wazito. Lakini nishukuru hapa tulipo. Tumeanza huduma ya Bwana mwaka 87. Tumeona mwaka 88. Kwa hiyo mpaka sasa Mungu anaendelea kututunza. Tuombeeni huko tunapoenda tukamtumikie Bwana, tukazalishe wachungaji. Na nyinyi tunawaombea. Tutakuwa mbali kimwili lakini kiroho tutakuwa pamoja. Mhapa na mimi sasa tunaongea lugha moja kamwene kamwene. Mimi ni mtu wa Iringa. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana. Familia zipo huku zingine, kwa hiyo huku ni nyumbani. Mungu awabariki sana, asanteni. Leo ni sikukuu. Wakati ninazungumza na mchungaji kwamba nakuja kuaga, niliposema uje kabisa na mama, ila kuna sikukuu ya vijana. Kwa hiyo tunakaa mtindo wa sikukuu ya vijana. Ehe, hata sisi tuliozeeka zeeka kidogo, hebu tujikakamue tuwe kama vijana vijana hivi. Tusilainike lainike sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya somo hili nitakalolisoma na mafundisho machache yatakayopita, tutaimba wimbo wa kuabudu. Mimi sina kipawa ila kufuatiliza fuatiliza naweza, la kuanzisha hamna. Wimbo wa kuabudu ambao unazama rohoni kabisa. Tutakapokuwa tunaimba wimbo wa kuabudu, tutakuwa tumesimama kwa kumheshimu Bwana. Halafu baada ya kumaliza wimbo wa kuabudu, wenye umri wa kuanzia miaka 50 mpaka miaka 100 kama wako humu, mtakaa kwenye viti. Chini ya 50 mimi naona tunakuwa bado tuna nguvu nguvu tu, ni vijana tu, ndani ya Yesu ni vijana. Tutasimama. Mchungaji mwenzangu, utawaombea vijana katika ulimwengu huu, maana vijana ndio kanisa lenye nguvu, ndio taifa lenyewe, ndio. Kuna lugha moja nasikia inatumika Kenya, sina Tanzania ipo, wagenzi. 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 Kwa hiyo vijana ndio tunaowategemea sana kusimama imara. Hapa ukianza kujenga bloko hapa, bibi hata inua, watakuwa nainua vijana, si ndio? Bibi yeye kazi ni maombi tu, kwamba watie nguvu vijana wasiugue, kanisa lijengwe. Mungu awabariki sana. Na nafikiri kwa natangaza utaratibu utakavyoendelea kule mwishoni, mchungaji atawaombea. Asante sana. Neno la Mungu la siku ya leo lililochaguliwa ambalo linafanana na matukio ya leo.
Ni kwanza kichwa ni kizuri sana, kijana Mkristo na maisha ya ushindi. Hicho kichwa ni kizuri kabisa, kijana Mkristo na maisha ya ushindi. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Kristo lazima ushinde, ila ukiwa nje ya Kristo utapigwa mbili bila. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni waraka wa kwanza wa Mtume Yohana kwa watu wote. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohana kwa watu wote, sura ya pili mstari wa 12 hadi 17. Kalenda inasema nisome kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Yohana kwa watu wote sura ya pili, nianzie pale 12 niishie 17, nisiongeze kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunaendelea kutafakari neno la Mungu huko mbele mbele, tutakuwa tunasoma soma tu vitabu hapa hapa, tutasaidiana. Najua wapo wanaofungua haraka, basi tutakuwa tunasaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Mmekwisha kuona waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 12 hadi 17. Maneno yanasema, nawaandikia ninyi, anaanza na watoto, watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mnamjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mnamjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.